Tuendelee kulinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Wizara ya Maji ni uwepo wa rasilimali za maji. Maji ni usalama wa taifa. Panapokuwepo na maji toshelevu, tuna uhakika wa chakula, tuna uhakika wa kilimo cha umwagiliaji, lakini tuna uhakika wa nishati. Kwa hiyo maji ni uchumi. Kwa hiyo Wizara ya Maji kupitia mabonde yote nchini tuendelee kuhakikisha tunasimamia, tunafuatilia na kuendeleza rasilimali za maji tulizokuwa nazo nchini. Tusizoee shida za wananchi. Pamoja na kazi kubwa na nzuri ambayo tumefanya, lakini yapo baadhi ya maeneo hayana maji. Kwa mfano, kwa hapa Morogoro, pongeze MORUWASA kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya, lakini yapo malalamiko eneo la Mkundi, yapo malalamiko eneo la Lukobe, yapo malalamiko ya maji eneo la Mindu, lakini yapo malalamiko eneo la Kambarani. Sasa maelekezo ambayo nimeyatoa kwa management ya MORUWASA, lakini pia na bodi ya MORUWASA kupitia mkurugenzi wa mamlaka ya maji Injinia Tamimu, kuanzia kesho na kuendelea watalala wataamka maeneo hayo ambayo nimeyataja, kuhakikisha wanaongeza nguvu maeneo hayo waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Eneo la tatu ambalo nimelizungumza ni juu ya uboreshaji wa huduma kwa wateja. Haiwezekani mwananchi ameomba kuunganishiwa maji miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano, miezi sita kwa kisingizio kwamba tuna uhaba wa vifaa. Hapana, wala hakuna sababu hata moja ya kumwambia mwananchi hivyo. Upo mkataba baina ya mteja pamoja na taasisi, kwa maana ya mamlaka za maji. Mwananchi anapoomba kuunganishiwa maji ndani ya siku 7 awe ameunganishiwa maji. Brabra maneno, sababu ambazo hazina ulazima tuachane nazo. Tusikubaliane hata mara moja kuona mamlaka ama taasisi inapoteza maji 40%, 20%, 30%. Hapana. Tunapozungumzia swala la maji, watu wapate huduma ya maji. Kwa hiyo swala la upotevu lazima tukabiliane nalo. Haiwezekani maji yaliyotibiwa, maji yaliyopampiwa yapotee tu alafu mwananchi hana maji. Kwa hiyo hiko ni kipimo kwa watendaji wetu. Kwa hiyo wakurugenzi wa mamlaka zetu za maji zote nchini, kipimo chao ni swala zima la upotevu wa maji.
Wa maji Morogoro, namna gani tunatibia maji kutoka kwenye chanzo chetu cha bwawa la Mindu kuja kwenye mtambo hadi kwa wananchi. Sasa kwenye banda letu hili la Nane Nane tunamwelekeza mteja namna na hatua ambazo tunazichukua kwa lengo la kuhakikisha wateja wetu wanaopata maji kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro wanapata maji safi na salama. Hapa tuna mashine yetu inaitwa Floculator ambayo huwa inatusaidia kutafuta aina ya dozi na aina ya dawa ambayo tunaweza kuitumia kwa ajili ya kutibia maji. Kwa hiyo kwa kupitia mashine hii huwa tunapata kiwango cha dozi kwa aina ya maji yanayoingia kwa wakati huo. Kwa hiyo mara nyingi huwa ndo tunaitumia kuanzia kwenye bika namba 1 hadi bika namba 6, unakuwa unaweka dozi ya aina moja kwa kila bika. Kwa hiyo kwa bika hizo huwa tunaangalia sasa ni bika ipi itakayokuletea majibu ambayo ni sahihi kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ukishapata majibu sahihi unakuwa unafanya calculation kwa lengo sasa la kujua ni aina gani ya dozi na ni kiwango gani cha dozi kwa muda huo ambacho utakiweka kwenye maji. Kwa hiyo kwa kupitia mashine hii tunapata maji safi na salama kwa matumizi ya wakazi wa Morogoro. Kwa asilimia kubwa inatupa matokeo na wananchi wetu wa Morogoro wanapata maji safi na salama.